Ridha anillah, kumridhia Allah subhanahu wa ta'ala, kuridhika na matendo ya Allah tabaraka wa ta'ala kwetu sisi, kuridhika na maamuzi ya Allah tabaraka wa ta'ala na kadari zake zenye kufurahisha kadhalika zenye kuumiza katika maisha yetu. Kuridhika na maamuzi ya Allah tabaraka wa ta'ala, ndugu zangu, ni sifa miongoni mwa sifa muhimu katika sifa za waumini. Allah anawaelezea wale wanaoridhia, waumini wanaoridhia kadari za Allah tabaraka wa taala, anasema radiyallahu anhum wa radu an. Allah tabaraka wa taala yuko radhi nao na wao wameridhika na maamuzi ya Allah tabaraka wa taala katika maisha yao. Wasukhtu anillah au an qada'i llahi wa qadarihi min sifati al-kufri wa dhi'afi al-iman. Na kutokuridhika na maamuzi ya Allah tabaraka wa taala ni sifa za wale ambao wako mbali na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika iman, Allah tabaraka wa taala aujaba alaina, ametuwajibishia sisi Waislamu arridha biqada'ihi, kuridhia maamuzi yake na kadari zake katika maisha yetu. Fahal anta radin anillah, hivi wewe ndugu yangu umeridhia na Allah tabaraka wa taala? Umeyaridhia maamuzi ya Allah tabaraka wa taala kwako wewe? Umeridhika na utendaji wa Allah tabaraka wa taala katika maisha yako? Inawezekana majibu yakawa ndiyo, naam, ana radhin biqada'illah, kwamba ndiyo mimi naridhia maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuyakague na kuyatazama maisha yetu. Hal anta radhin an halik? Je, mimi na wewe ndugu zangu katika imani tunaridhika na hali tulizo nazo, hali za maisha yetu? Je, wewe ni mwenye kuridhika na riziki aliyokupangia Allah subhanahu wa ta'ala? Je, umeridhika na afya aliyokukadiria Allah subhanahu wa ta'ala? Je, umeridhika na riziki yako iliyokuwa ndogo? Unaridhika na haulalamiki na kiwiliwili chako chenye mitihani ya maradhi? Kwa swali hili majibu yanaweza yakabadilika, yakawa tafanyaje bwana, inabidi niridhike tu. Kama majibu ni haya, hadha huwa adamu ridha biqada'illah, huku ndiko kutokuridhika na maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi miongoni mwetu ndugu zangu katika iman haturidhii na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukadiria katika maisha yetu. Wengi miongoni mwetu tunaishi maisha ya kulalamika na kushtakia na kuzitafuta sababu zisizokuwa sababu za kisheria na kuyanasibisha mambo katika maeneo ambayo sio pahala stahiki. Aliye na kazi anaiona kazi ile haiendani na yeye, hakustahiki kufanya kazi hiyo. Yule ambaye Allah tabaraka wa taala amemjalia riziki ni mwenye kulalamika, na yule asiyekuwa nayo vile vile ni mwenye kulalamika. Haya ndiyo yamekuwa maisha yetu ndugu zangu katika imani. Huku ndiko kutokuridhika na maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.